Kulu washrabu, kuleni vya halali na munywe vya halali. Watasaddaku, na mutoe sadaka kwa viumbe wenzenu. Walbasu fi ghairi israfin wala makhila, na vaeni mavazi ambayo hayatowapelekea kufanya israf wala kuwa na kibri na jeuri wakati mnavaa mavazi hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatukataza Sheikh. Tunaambiwa tule vyakula vizuri, usiwadhulumu familia yako. Unaambiwa uwape vinywaji vizuri, usidhulumu familia yako. Lakini usisahau, toa swadaka, wasaidie wale ambao ni mafukara hawajiwezi. Lakini pia vaeni mavazi yaliyokuwa mazuri, lakini msifanye israf. Mtu ananunua mavazi yanajaa ndani ya kabati, suruale na shati hilo halionekani kuvaliwa mpaka baada ya mwaka kupita, wakati kuna jirani yake kauka ni kuvae, leo imekauka amevaa, kesho kutwa imechafuka anaifua, kesho yake wamuona ameivaa. Jirani yako anadhalilika na kuteseka, wewe ndani ya kabati unahesabu mavazi yako ambayo yapo ndani pale. Usifanye israfu ya aina hii, na wala usiwe na kibri katika kuidhihirisha neema ya Allah jalla fi'ala. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3605. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4505.